ITV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tumeamua kukuletea vipindi vyetu kwa ajili ya kukufundisha, lakini pia kwa ajili ya kukuelimisha. Na dhamira yangu kubwa kusimama kwangu mbele yako kwa ajili ya kuweza kukufundisha, lakini vile vile kwa ajili ya kuweza kulingania afya yako. Ni mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Ni kituo cha tiba lishe na virutubisho asili. Tukizungumzia tiba lishe na virutubisho asili, maana yake tunazungumzia tiba ya mimea. Tukizungumzia tiba ya mimea, tunazungumzia tiba ya mimea asili. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto mbalimbali inazohusiana na afya zako, yani zinazotokana na afya zako, hebu tuonane. Tukionana tuweze kuelimishana, tukumbushane, lakini pia nikutibie kutokana na changamoto inayokusumbua. Wengi ambao inawezekana kwamba wanasumbuliwa na matatizo yoyote, hebu tuwasiliane, tuonane. Lakini leo nataka nizungumzie masuala mazima ambayo watu wengi yanawasumbua sana. Nataka nizungumzie masuala ya mahusiano. Nataka nizungumzie masuala ya ndoa. Ndoa ni swala linaloendelea. Harusi ni kitendo, kwa sababu wanasema nakwenda kwenye harusi ni siku moja tu. Anasema niko kwenye ndoa. Hawezi kusema niko kwenye harusi ambayo tayari mke na mume wameshaoana. Lakini mke na mume baada ya kuoana wanaita kwamba niko kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni kitu kinachoendelea, lakini harusi ni fi'il, ni kitendo. Kwa hiyo tunazungumzia kuna watu ambao wana changamoto nyingi kwenye ndoa zao. Miongoni mwa changamoto ambazo zilizopo kwenye ndoa zao, watu kutoweza kumudu tendo la ndoa. Watu kushindwa kumudu tendo la ndoa linawafanya kushindwa kuweza kukidhi haja ya mwanamke ama kukidhi haja ya mpenzi wake. Na hili tatizo mara nyingi asilimia kubwa liko kwa kina baba sana. Kwa sababu gani? Upande wa wanawake wao hawanaga tatizo sana, kwa sababu wana nafasi kubwa ya kuweza kupotezea, yani wanaweza wakakausha, alafu wakati tunashiriki wakaungana na wewe kuonekana mko pamoja, lakini kumbe wewe una tatizo na yeye wala si chochote. Lakini sisi kina baba ambaye sio wanaume, tukiona tuna tatizo, yani tukiwa tuna tatizo, hatuna namna ya kuweza kupotezea, lazima tupate suluhisho la tatizo hilo. Na kwa kuwa tumekuwa tunawabaka sana wanawake kwa sababu ya kutokuwa na nguvu, kwa sababu ukishajiona hauna nguvu unavizia pale ambapo unaona kwamba tayari unahitaji kushiriki, unarukia muda huo, lakini kumbe unahitaji umwandae mwenzako. Kitendo hicho kinamfanya mwenzio kupoteza hisia, lakini vile vile kuchukia hilo tendo lenyewe la ndoa. Sasa ili uweze kumudu vizuri tendo la ndoa, lazima uwe na afya njema. Afya njema inakujaje? Afya njema inakuja pale unapogundua kwamba inawezekana kwamba damu haiendi ya kutosha kwenye uume na hatima yake uume kushindwa kusimama vizuri, unatakiwa ulitibu hilo tatizo. Lakini vile vile tatizo linakuja kwamba inawezekana una shida ya changamoto kwenye homoni zako aina ya testosterone. Kama una tatizo hilo na unaona kabisa hausikii kutamani mke, hausikii kutamani tendo la ndoa, jua una tatizo la homoni zako kutokuwa sawa. Ni vyema sasa kuweza kufika kwa wataalamu kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Kutokana na hilo, na sisi leo tumeona tunazo product ziko nyingi, lakini wacha tuzungumzie product hii. Inawezekana kwamba ikawa ni moja suluhisho wewe ambaye unakimbia nyumba yako, haurudi mapema kwa sababu tu unahofia kusumbuliwa kwenye nyumba yako. Tunasema wanaume huwa hakimbii vita. Mwanamume anatakiwa akabiliane na hiyo vita. Kwa hiyo mwanamume, kama unarudi nyumbani unaona una changamoto, nguvu zako haziko vizuri, hebu tumia huu mchanganyiko ambaye tunauita ni natural Viagra. Ni nguvu za kiume za asili. Ndio maana kaita natural Viagra. Tutumie huu mchanganyiko, mara nyingi tunauzungumzia sana, lakini leo nataka niuzungumzie kivingine, nataka niongeze baadhi ya vitu vingine, kwa sababu inawezekana ulitumia kipindi kilichopita lakini haujaona matokeo. Basi kipindi hiki nataka ubadilishe tena, ili mradi kwamba wewe ambaye una changamoto hiyo iweze kutoweka. Unatakiwa upate tikiti maji, lakini pia unatakiwa upate limao. Tikiti maji unatakiwa upate kipande kimoja, limao unatakiwa upate vipande viwili, kitunguu saumu unatakiwa upate punje 5 ama 6 ama kizima kizima, lakini ya mwisho unatakiwa upate wanaitwa asparagus. Asparagus ni moja ya mmea ambao unatumika sana kwenye mboga mboga, lakini pia unatumika kwenye upande wa juisi. Unatakiwa upate asparagus na kuongezea ya tano inabidi upate kiazi chekundu ambacho kinafahamika sana kwa beetroot, ambacho kiazi chekundu hiki unatakiwa uvichanganye kwa pamoja. Yaani ukichukua Tikiti maji na kiazi chekundu kisage pamoja upate ile juisi yake. Lakini baada ya kupata juisi, saga ile kitunguu saumu kisage kiwe na ile asparagus nayo inatakiwa uisage. Vyote inatakiwa ukate vipande vidogo, uvisage, uviblend vyote kwa pamoja. Baada ya hapo inatakiwa uchemshe. Baada ya kuchemsha ili limao utakamulia, yani limao unatengeneza juisi unakamulia. Lakini baada ya kuchemsha ndani ya dakika 10 ama 15, weka asali kidogo, pata glasi moja asubuhi. Huu mchanganyiko wote uwe kwenye uwiano sawa, lakini ukishachemsha, ukiweka maji kidogo, ukichemsha unatakiwa upate glasi moja, weka asali kijiko kimoja ama viwili, kunywa asubuhi na jioni. Zoezi hili lidumu kwa muda wa siku 5, 6 mpaka 7, mwili wako utarudi kwenye hali ya kawaida, tatizo la nguvu za kiume zitatoweka. Hiyo ni natural Viagra, ni Viagra yetu ya asili. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa una changamoto hizo, hebu acha kutumia vidonge vya kizungu, yani acha kutumia dawa za kemikali. Kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuingia kwenye shida, kwa sababu hizo dawa za kemikali upo uwezekano wa kuingiza kwenye pressure, ama upo uwezekano wa kuweza kufanyisha kwamba kufelisha kabisa. Kwa hiyo achana nazo, tumia hii natural Viagra ili mradi kwamba uweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ama mtaalamu wako wa tiba ya mimea asili. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe, lakini pia kwa ajili ya kukufundisha wewe. Ni mimi mtaalamu wako wa tiba ya mimea asili, mtaalamu Mandai. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.